Kembaki, nyosha mkono juu. Mama Samia oye! Dr. Samia oye! Ndugu zangu wana Magena, nina furaha kubwa sana sana sana. Furaha yangu kubwa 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 ni kuwa na rais mchapakazi anayesikiliza kero za wananchi. Wakati nimeenda kuomba ambulance hii kwa Mama Samia Suluhu Hassan, alisema, "Kembaki, ninakupa ambulance uipeleke Magena iende kusaidia mama na mtoto." Samia we! Magena we! Wakati nimeenda Sweden kwenda kutafuta vifaa tiba, leo nimerudi hapa kuja kuviona na wakati huo huo kukabidhi ambulance ambayo nimepewa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya watu wa Magena. Ukija kulazwa hapa Magena, vitanda vile vilivyoko pale, ultrasound iliyoko pale na ECG machine ambayo iko pale imeletwa na Michael Kembaki. Wakati naomba kura, tunatafuta kura ya Chama cha Mapinduzi, niliwaahidi mkinipa kura tutahakikisha kwamba huduma ya afya inasogea karibu na wananchi. Na leo hii tunapozindua hii na kukabidhi ambulance hii, ni mojawapo ya ahadi ambazo tuliahidi wakati tunaomba kura za Chama cha Mapinduzi. Wakati tunaomba kura za diwani ndugu yetu Komote na za rais wetu na mimi mwenyewe, tulisema tutashirikiana kuhakikisha kwamba mambo yanasonga, yanaenda vizuri katika kata hii ya Nkende. Nkende oye! Nkende oye! Kwa sababu tunaenda kwenye mkutano wa hadhara, nitasema mengi ambayo tumeyafanya katika kata hii. Itoshe tu kusema asante Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwajali watu wa Magena. Mama anawapenda sana na ndio maana anakuwa tayari kuleta vifaa tiba na yuko tayari kuleta huduma za afya karibu na wananchi. Sasa naomba niwakabidhi ambulance hii na niombe sasa daktari ulioko hapa nikuombe, wakati mtu akija kuomba huduma ya ambulance, tafadhali sana asipate usumbufu.
Mheshimiwa Michael Kembaki, mbunge wa jimbo la Tarime mjini, kwa niaba ya wananchi wa kata ya Nkende, nitumie nafasi hii kukupongeza sana kwa namna unavyoipambania kata ya Nkende. Mimi ni mwenyekiti wa halmashauri, lakini leo mimi nitajikita kuongelea kata ya Nkende tu. Mimi sasa hivi ni diwani wa kata ya Nkende na nikushukuru sana, maana mwenye jimbo sasa yupo, kwa hiyo mambo ya jimbo atayaongea yeye. Kwa kweli Mheshimiwa Michael Kembaki, naomba wananchi hao wafahamu kwamba haikuwa kazi rahisi ambulance kuja Tarime, hususani kituo cha Magena. Kama tunavyofahamu, serikali imegawa ambulance mwaka jana, na nilivyokuambia sisi tumekosa kwa kweli, hukulala usingizi Mheshimiwa Michael Kembaki. Na tena ukasema mimi mwenyewe nitaenda kufuatilia na Mheshimiwa diwani ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri nitakupigia simu kwamba gari tayari. Juzi nilikuwa kwenye WDC, ulivyonipigia simu tu nikawaambia, kwenye WDC, bahati nzuri tulikuwa na daktari kwamba tayari Magena tumepata ambulance, mbunge kafanya vitu vyake, na bahati nzuri leo umekuja mwenyewe kuizindua. Mheshimiwa Michael, nikupe mkono kwa niaba ya watu wa kata ya Nkende kwa namna unavyopambania Nkende. Yapo mengine mengi tutayaongea kwenye mkutano. Mungu akubariki sana, tuendelee kushirikiana. Nkende oye! Na nataka niwaambie hii ni ambulance ya kisasa ya mama na mtoto kweli kweli. Kwa niwaombe vijana wale ambao bado, jitahidini kwenda speed. Unganisha, unganisha, unganisha mwaka na mwaka. Madaktari wapo wa kutosha wenye hekima na busara. Hakuna mama atakayepata changamoto wala mtoto. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana, asanteni.
Vya wagonjwa. Kwa kweli mheshimiwa, tunakushukuru sana. Lakini jambo la pili, naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Michael Kembaki, mbunge wa Wa jimbo la Tarime mjini kwa kutuletea ambulance. Kwa kweli hii imekuwa ni mkombozi kwetu sisi wana kituo cha afya Magena. Mwanzo tulikuwa tukipata shida kutoa rufaa kwenda Bomani na sehemu zingine. Kwa hiyo ilikuwa inafika wakati mwingine wagonjwa tunapata shida kwamba unataka umpe rufaa lakini unashindwa, unamsafirishaje? Sasa kwa kupata gari hii, kwa hiyo wakazi wa Magena na kata ya Nkende kwa ujumla sasa tumepona. Kwa hiyo tunampongeza sana mheshimiwa na aendelee kutukumbuka sana.